Sasa tuliona kwenye hii kampuni ya huduma za meli, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Niliteuliwa na Mheshimiwa Rais marehemu tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2020. Kwa hiyo tumekuweko kusimamia kampuni hii, lakini kuna changamoto kubwa sana ya rasilimali watu, changamoto kubwa sana kwa sababu hii sekta ya ujenzi wa meli ilikuwa imekufa. Sasa tukaona kwamba kweli mko bize, kwanza hongereni kwa kumaliza mitihani salama, lakini tukaona kwamba basi mpate walau siku moja mje muone nini kinaendelea. Sasa labda tukichukulia tuna kozi ya diploma ya shipbuilding and repair ambayo labda ndo key hasa kwenye safari hii, lakini kama mtakavyozunguka au mlipokuwa mnakuja mmeona kuna pipes nyingi sana, yaani kuna mabomba mengi sana huku ndani.
Ndio. Sawa sawa.
Tukasema kwamba na wale wa kozi ya pipework oil and gas engineer na wao waje waone, usiwe na mawazo tu kwamba je, bomba la Hoima. Haya, baada ya hapo kule kwenye meli sijajua wale wa electrical engineering na wa electronics kama mlikuwa mnaangalia angalia, mmeona kwamba nanyi mna sehemu kubwa sana. Kwa hiyo sasa wale wa automobile hapa mtaona, mtapelekwa engine room. Sasa mmezoea kushika engine za magari ambazo ni ndogo ndogo zinajaa kwenye mkono wangu mmoja pikipiki. Sasa mtaona engine hapa ambayo ni kubwa zaidi ya kimo, karibu wote sasa inatuzidi kimo. Lakini kuna mechanical. Mtu mwingine anaweza kafikiri kwamba hasa wanaosoma mechanical, hata Chacha hapa, shipbuilding ni taaluma ya mechanical. It's more of mechanical. Sasa kuna michoro mingi na uungaji mkubwa sana. Kwa tukaona basi kozi zote zile kwa ujumla wenu huo, inawezekana wengine kwa sasa, mimi wa electrical naenda Mwanza waka unasoma nini? Shipbuilding. Na mimi wa electrical naenda kufanya nini? Haya, mwingine mimi wa electronics naenda kufanya nini? Lakini kumbe meli hiyo taaluma mnazosomea wote kwa namna moja au nyingine inahitajika. Lakini ni industry ambayo sasa inakuwa kwa kasi kubwa. Wale mlifuatia siku ya Mheshimiwa Rais alivyotembelea hapa, uwekaji wa sahihi ulikuwa kule mbele, meli zinazidi kujengwa. Sasa kuna kujenga, lakini baadaye kuna operations.
Exactly, yeah.
Kwa hiyo lazima mshiriki kwenye ujenzi wale watakaobahatika baadaye, lakini vile vile kwenye operations pia zinapofanya kazi kuna vitu vingi vya kufanya.
Leo tumepata ugeni kutoka kwa wanataaluma na wanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji Tanzania NIT, na wamefanya ziara ya kimasomo hapa kampuni ya huduma za meli. Lengo hasa la ziara yao ni kutaka kujifunza kwa vitendo kuhusiana na ujenzi na ukarabati wa meli. Kwa hiyo wanataaluma na wanafunzi hawa wamepata nafasi ya kutembelea mradi wa ujenzi wa meli mpya. Vile vile wamepata nafasi ya kutembelea chelezo kile cha kuserereka, yani slipway. Wamepata nafasi ya kutembelea chelezo inayoelea, yani floating dock, lakini pia wamepata nafasi ya kutembelea meli zetu nyingine zilizoko hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Chuo cha Usafirishaji NIT kwa kuja hapa kujifunza kwa vitendo, lakini niwaombe wanataaluma wengine na jamii kwa ujumla, pale ambapo wanaona kuna haja ya kupata elimu kuhusiana na ujenzi wa meli, elimu kuhusiana na operation za meli, basi kampuni ya huduma za meli inawakaribisha. Sisi tuko tayari kuwapatia maelezo ya kutosha. Kumbuka kwamba hii ni taasisi ya umma, ni kampuni ya serikali hii. Kwa hiyo wanakaribishwa sana kuja hapa kujifunza, na sisi tunaambia kampuni ya huduma za meli kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Gati Vedastus. Yani kuja hapa si kwamba kujifunza tu, pia kinatupa moyo na sisi pia, kwa sababu kama injinia hapo waliokuja kusema pamoja nasi kwamba wamesema ni vijana hapa hapa Tanzania ambao wameshughulika na huu ujenzi. Hicho kitu mimi kama mimi kimenihamasisha sana, kwani yule kakaangu ni nani anatengeneza pale juu? Hata Pia sisi wanawake inatuhamasisha kwa kiasi kikubwa.
Sisi tumefurahi sana kwa sababu kuja tu hapa tu, wengine tunafundisha na kozi za welding pale ndani, lakini kuna kijana ameniambia kwamba welding niliyoiona hapa ni nzito. So sisi tunafurahi, lakini pia tumeona wanafunzi wengine ambao waliwahi kusoma NIT wako hapa wanafanya vizuri. Inatupa hamasa sisi walimu kwamba yes, input tunayoweka kwa hawa watu tuendelee kuongeza bidii na sisi.